Inakuwaje?
Eh bana, poa.
Siko vizuri?
Tuko vizuri.
Mnatamba sana, wanasema hakuna aina ya maneno ambayo utayakosa kwa mashabiki wa Yanga katika nyakati kama hizi.
Ya, ni kweli. Kwanza niseme kitu kimoja, niseme na wana Yanga, kisha baada hapo nitasema na viongozi wetu. Mwana Yanga popote ulipo, Yanga yako ni imara, Yanga yako ni safi. Yanga hii ndio itakayomtesa kila atakayekuja kwa sasa hivi. Gusa achia twende kwao, inahamia sasa hivi KMC na inahamia kwenye ligi. Kwa hiyo yeyote yule atakayegusa katika kiwanja cha KMC hata vya kwao, huyu kikombe cha gusa achia twende kwao watakinywa. Na niwaambie kitu kimoja, unaweza ukamuona sasa hivi Kia Azizi Stefan balaa lilokuwa nalo, na tunamwambia Engineer Hersi, rais wa vilabu vyote, rais wa kwetu sisi Dar es Salaam Young Africans na rais wa makolo wote kwa ujumla, ujeuri wao tu. Huyu ndo amefanya, rais huyu ndo amefanya mpaka Simba wafutiwe adhabu. Ile adhabu ya kufungiwa mechi mbili ikafutwa moja, engineer ndo kafanya. Tunamuomba Engineer Hersi, fanya kitu kimoja cha maana sana. Huyu Kia Azizi Stefano, hakikisha ndoa inafungwa haraka na yeye na Mobeto. Hakikisha ndoa inafungwa haraka.
Wanasema mashabiki wa Yanga ikitokea penalty anakwenda kupiga Aziz Ki, kama mioyo yenu inakuwa haiko sawa sawa kwa muendelezo wa kile ambacho anakifanya pale ambako anakabidhiwa mikwaju ya penalty.
Hapana, kwanza nataka niwaambie wale wote ambao wanafuatilia mpira, kila klabu yoyote ya mpira yenye uelewa na akili na viongozi wenye uweledi, lazima utakuwa na mtu ambaye ni special kwa ajili ya kupiga penati, kona na mipira iliyokufa. Umenielewa? Kia Azizi Stefano amepewa jukumu la kupiga penati. Kama tungekuwa tunahitaji wingi wa magoli, angepewa Clement Mzize akafikisha goli 8. Lakini amepewa bwana, nimepewa mua bwana. Amepewa Kia Azizi Stefano ndo mchezaji wetu pendwa ambaye ana jukumu la kuwa anapiga penati. Kukosa ni sehemu ya kawaida ya mchezo. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kia Azizi Stefano mara nyingi penati zake alikuwa anapiga kuelekea kwenye mguu wake wa kushoto, yani upande wa mguu wa kushoto. Mtu wa kwanza kumfumbua macho alikuwa ni goalkeeper nani huyu ambaye yuko amerudi wapi, Singida Black Star. Alifuta penati pale nani? Pale Azam Complex. Yule golikipa alikuwa anajua kabisa Azizi anapeleka mguu wa kushoto. Na golikipa yule alivyodaka ile penalti, Azizi alibadilika kuanzia pale. Unaona tulipata penalti hapa. Azizi kama anapiga kushoto kule kule ambako golikipa kashajua ni kule, akahama kwenda upande wa pili. Na hata leo utakuwa wewe sio mchoyo wa fadhila na huna adabu kwenye mpira. Usipomsifu Masalanda, ndo Masalanda anaitwa Chalamanda, yule wa kwanza kule kwa Masalanda, huyu Chalamanda. Usipomsifu Chalamanda, bonge moja la golikipa, na ndo alikuwa kiongozi katika wachezaji wao. Penati ile Azizi anaonyesha kupiga kushoto ambako makipa wengi wamezoea, lakini anabadilisha maamuzi haraka iwezekanavyo, anapeleka kulia, na golikipa alikuwa na dash kushoto, akabadilika kaenda kulia akacheza. Magolikipa wengi wenye akili wanacheza penati kama zile za Azizi.
Aendelee kupiga.
Aendelee na sio tu kupiga. Tumeshawaambia viongozi, hakikishani ndoa ya Azizi na Mobeto inafanyika kwa haraka na ili aendelee kupiga penati. Umeona alivyorudi. Dada, kitu kingine nimpongeze sana Pacome Zouzoua.
Mtani kesho anacheza.
Pacome Zouzoua namna alivyokuwa anakwenda kupiga penati. Kumbuka golikipa alimuita na kumwambia kwamba unifungi, nitakukatalia kama nilivyomkatalia ndugu yako. Akamwambia wewe, mimi sijaweka bleach. Hii bleach unaona iliyowekwa hapa, sikuiweka bahati mbaya, sio mvi. Huu ni ukubwa. Anapiga penati moja ya akili afu anaenda kumwambia unasemaje bwana mdogo? Hatari hiyo.
Mtani kesho uwanjani, tumalize nayo.
Hatari. Mtani kesho uwanjani, na ninachowaambia, wanatambua kwamba leo sisi tuko kileleni, na ishara ya mvua hii ni ishara moja kubwa mno kwamba kule kuna baridi. Mvua haishuki sehemu ambako kuna joto, inashuka sehemu ambako kuna baridi. Dar es Salaam Young Africans tumekaa sasa. Kesho wachezaji wote wa Tabora wasicheze, wekeni kikosi B kwa kumtafutia mtu matokeo, na tunawaambia mkishinda kesho, endeleeni kujitunza utu wenu ili tukutane tarehe 8 tuchukue
Kwa una imani kwamba Tabora wanaweza kuifanya kazi ambayo wanayanga wanaitamani ifanyike kesho?
sana. Na hii nikwambie kitu kimoja, mara nyingi vilabu vyetu hivi vinashindwa kuwa mpaka tunakuwa na mashaka navyo, na ndio maana kocha wa Yanga alisema ligi dhaifu, akiwa na maana kwamba hizi timu ndogo ndogo kuna nyakati zinakuwa zinapambana sana katika kucheza na Yanga au unacheza na Simba kwa maelekezo. Kama uliweza kupambana ukamfunga Dar es Salaam Young Africans goli 3, ukapambana ukamfunga Azam, why kwa Simba wachezaji hawana vibali? Kwa nini hawana vibali? Wewe una matatizo gani? Tukikwambia umepanga matokeo kuna shida. Tunaambiwa kwamba taarifa nilizokuwa nazo mimi kwamba Yacouba Songne ni mzima. Taarifa ya chanzo cha ndani Yacouba Songne ni mzima, lakini tumeambiwa na injury, kesho hatucheza. Makambo, hizo kadi tatu zimetoka wapi?
Bwana mimi nikushukuru sana.
Bwana, asante sana.